Na mdudu. Nilivyong'atwa na mdudu shambani kwangu huko, nikaja mpaka zahanati. Kufika dokta ameenda nyumbani. Bahati nzuri yule alionisindikiza akaenda kumtafuta. Kufika huko akapewa namba ili tumpigie. Namba hii hapa. Nimepiga we, namba haipokelewi. Na mimi mguu ndio unazidi kuvimba. Ikabidi nirudi nyumbani nikafanyiwa huduma ya kwanza na majirani wakanchanja chanja, kuna kile kijiwe wakambandika. Kumbandika mpaka saa 3 ya usiku kijiwe kile kinadondoka na uvimbe unapungua. Sasa huduma hapa, daktari wetu ni huyu mmoja. Sisi wengine tutapata wapi huduma? Ukiulizwa unaambiwa kwani wewe ni mjamzito? Ha? Kweli tunaenda wapi dunia ya leo? Mimi ndio hayo yangu tu. Huduma hapa kwetu hakuna. Tunaye daktari mmoja tu. Namba hiyo nimepiga haikupokelewa. Ndio yangu hayo, nishamaliza. Sijamchongea mtu, nimeongea nilivyoambiwa.
Hakuna nyumba ya mganga, anakaa katika nyumba za kukodisha kwa jamii huko. Sasa wakati mwingine na hiyo pia ni changamoto, inawezekana pia ikamkosa katika nafasi ya kihuduma. Hili nalo naomba mkurugenzi ulichukue. Hebu lifanyie kazi. Kama ni kijiji waanze miundo, waanze shughuli za kujenga chini, utachukua kama mwenyekiti itawezekana hili leo tunaomba ulichukue. Tunahitaji hapa tupate hiyo miundombinu, angalau tu huyo mganga mkuu hapa, yani apate nini, apate mahali pa kukaa, kuliko ni mahali anakokaa, anakaa mbali sana. Wewe mtu anakuja hapa kweli saa 4 usiku au saa 5 usiku, ni mjamzito, anakwenda kumtafuta huko Kilungule, akaenda kampigia hodi au kumtoa huko yeye mwenyewe. Sasa hivi hapa ni mzazi, mpaka atafute pikipiki impandishe aje mpaka huku. Akijachukua na haya mambo mengine, inawezekana tayari hata mtu mnaweza mkampoteza akaondoka akatoka katika akapoteza uhai. Kwa hiyo tunaomba mlichukue nalo mwende nalo.
Serikali imesikia, chama kimesikia, acheni tukafanyie kazi ili daktari mwingine aletwe hapa ili waje kusaidiana na huyu ambaye amepata changamoto hii ya uzazi, ili kuondolea changamoto au kuwapunguzia changamoto ambayo nyinyi mnakabiliana nayo. Kwa hiyo tumesikia mama yangu, wananchi wenzangu, tutakwenda kufanyia kazi kwa haraka, na mkurugenzi wa halmashauri ni huyu, tumempa hiyo kazi. Sisi kazi ya chama chetu ni kuisimamia serikali yetu ili kuondoa changamoto za wananchi wetu.